Habari ya media, media zote Tanzania ni media partners wa comedy. Media zote. Ukiangalia tulianza media nyingi sana. And by the way, Cheka Tu Comedy Platform ndio imepita media zote. Ilikuwa Clouds, ikawa Wasafi, ikawa East Africa. Si unanielewa? Sasa hizi media zote at a time tunafanya kazi na East Africa TV, hatukuwa tunafanya kazi na Clouds. Si unanielewa? At the time tunafanya kazi na Clouds, hatukuwa tunafanya na Wasafi. At the time tunafanya kazi na Wasafi, hatukuwa tunafanya na Clouds. Kwa media partnership, wewe ndo una choose kupartner na mmoja ambaye mtapush naye jambo, lakini haimaanishi eti media zingine zote zizi sasa hazikuhusu. Si kweli. Na ndio maana leo tunasema Clouds Media Group watakuwa ni partner kwenye hii event, lakini media zote hizi unaziona. Maana yake ni kwamba we are open to working kwa media yoyote ambayo iko tayari kushika mkono hii comedy industry ambayo bado inahitaji kulelewa na media za Kitanzania na kupewa nguvu na media za Kitanzania. Well, kujibu swali lako la ticket, leo tulikuwa natangaza Ukoo wa Maajabu na Kubwa Kuliko, na swala hilo aliliongelea brother yangu hapa Ruben, akasema swala la ticket tuta communicate vituo, prices na kila kitu, lakini to begin with tiketi zitaanzia shilingi 15,000, 30,000 na 50,000. Tumekuwa tukifanya hivi no matter how costful tunaenda kuingia. Yaani sisi tunajali sana Watanzania wapate fursa ya kufika kwenye event zetu rather than kusema tunaenda kutengeneza hela kwenye hiyo event, kwa sababu ukweli ni kwamba tukitengeneza value nzuri, ndio maana leo Ndalo anaweza kufanya kazi na NBC, ndio maana leo Said Said anaweza kufanya kazi na CRDB, ni kutokana na value tunayoigather kwenye event. Kwa hiyo event sio source yetu ya kutafuta hela ya kwanza. Source yetu ya kutafuta hela ya kwanza ni value tunayoitengeneza kutoka kwenye event. Ndio maana tunamhitaji Clouds, ndio maana tunakuhitaji wewe ili tuweze kufikia watu wengi, hizi biashara zingine zitutazame ziweze kutupa hizo hela ambazo tunazihitaji. Kwa tickets zitakuwa kuanzia 15,000, 30,000, 50,000. Kutakuwa kuna membership, lakini pia kutakuwa kuna special table ambazo hizi special table na membership zitakuwa zinanunuliwa kwa kupitia namba ya simu, ambazo communication zote zitafanyika kupitia media zote plus Clouds Media Group, Cheka Plus na Cheka 2. Hii nimekujibu sahihi? Yes. Tanzania na watu wengine nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni vyema sana sisi tukafurahia na kusherekea hii siku muhimu sana ambayo kitaifa imetumika kama sehemu moja, platform moja ya kutoa ajira kwa vijana wengi sana. Ukitaka kuhesabu kwa namba, ni vijana wengi sana kupitia Cheka Tu wameweza kuamini, lakini pia kutambua kwamba comedy ni ajira rasmi. Na kwa urasimishaji huo, majukwaa mengine mengi sana yametokea baada ya Cheka Tu kuwepo. Hivyo ni furaha yetu kusema kwamba tuna nafasi kubwa sana ya kufurahia hii fursa ambayo imetengenezwa na vijana wa Kitanzania na ikapokelewa na vijana wa Kitanzania na inaendelea kukua mikononi mwa vijana wa Kitanzania. Hivyo tunaamini kupitia Watanzania wenzetu tunaenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni miaka 7 ukihesabu kwa muda ambao jukwaa hili limeanzishwa mpaka sasa, lakini sisi tunahesabu ni kama siku 7 tu. Yaani kwanza ndo tumeanza jukwaa, kwanza ndo kutoka kwenye urasimishaji wa uchekeshaji kuwa biashara, kuwa ajira na kusaidia vijana wa Kitanzania. Hivi sasa hivi ndo tunajihisi kama tuna siku 7 tu za kuanza kusukuma ili gurudumu na kuamini kwamba tutaweza kushika na kugusa vijana wengi zaidi. Sasa kwa nini Ukoo wa Maajabu? Kwa nini Kubwa Kuliko? Unajua bwana, tumefanya stand up comedy kwa miaka hiyo 7. Miaka mingi hapa katikati tumekuwa tunakutana changamoto ya watu kulalamika kwamba tunajaa sana kumbini, kumbi ambazo mnazitumia tunakuwa wengi, tunajaa, tunakosa nafasi. Kuna wengine hata kununua tiketi na kukosa nafasi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto chanya ambayo inaonyesha kwamba jukwaa limekuwa, lakini ni jambo ambalo linakwaza watu. Tumeona sasa kuelekea kwenye hili jambo kubwa, hatuwezi kuendelea kuwakwaza watu au kuwaweka watu kwenye boksi ambalo hawatoshi. Tumeamua kufanya jukwaa la ucheshi Tanzania kwa mara ya kwanza lifanyike katika open ground, yaani lifanyike nje, namaanisha Leaders. Tumezoea matamasha ya mziki na matamasha mengine tukiyaona yanafanyika kwenye open ground. Lakini kwa comedy naamini kama nitakuwa sijikosei mwenyewe, hili ndio jukwaa la kwanza kuthubutu, lakini pia jukwaa la kwanza kufungua njia hiyo ya kuonesha kwamba sasa tumekuwa, ni wakati sasa wa kufikia watu wengi, ni wakati sasa wa kuruhusu watu wengi wakaenjoy show zetu live. Unajua watu wengi sana wamekuwa wanakosa show zetu baada ya kujua kwamba anaweza akaja na akakosa seat. Kwa anaona ni bora apumzike tu baada ya kuwa anajua kwamba atakosa tiketi. Lakini nipende kutoa taarifa hii kwa Watanzania wote kwamba sasa Kubwa Kuliko tutaenda kuifanyia ndani ya Leaders Club tarehe 5 mwezi wa 10. Kama nilivyowaambia, sisi kama jukwaa tunaona ndo kwanza tumeanza. Tuna miaka 7 lakini tunajiona kama tuna watu, yani kama ndio tuna siku 7. Kwa nini? Kwa sababu ndio tuna energy kubwa, ndio kwanza tunaamini ndio wachekeshaji wapya ni wengi, tunaamini wachekeshaji waliopata nafasi bado wana kiu sana kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo tunapoenda Leaders Club tarehe 5, tuna target au tunatarajia kuwa na watu 10,000 wakiwa wamekaa kusikiliza vijana wa Kitanzania wakionesha vipaji vyao kwa njia ya ucheshi.